Zabalakatoshaka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Praise Jesus.
Amen.
So it is a wonderful morning that the Lord has given us that we should worship Him. Amen.
Amen.
I'm glad to see Sylvia this morning.
Amen.
Si mtumpigie tu makofi bani.
Amen.
Amen. So we want to worship God. The Bible says that love God with all your heart, with all your mind, and with all your soul. Praise God.
Amen.
And we know one of the ways that we can show love to God is through worshiping Him. Hallelujah.
Amen.
Number two, that even as you're worshiping God, kubali tu that even your mind, ikuwe tu it is worshiping God. Your heart, your soul, everything in you. Isikuwe tu ni maneno unatoa. Let it itoke kutoka kilindini cha moyo wako. Hallelujah.
Amen.
Father, we give you the praise and honor this morning, Jesus. We glorify your name, Abba.
Give you the praise of our hearts, Almighty Father.
We bless your name, Jesus. You are worthy, you are worthy, you are worthy, you are worthy, Jesus.
We give you praise, we give you honor, mighty Father, for all that you have been, Almighty King.
Prince of Peace, Emmanuel, the great that I am, Father.
We glorify you, Jesus. We honor you, my Father.
Who are we if it was not for your grace, King of Glory?
We acknowledge you, Almighty God. We acknowledge your mercy that has carried us this far.
Who are we if it wasn't for your mercies, King of Glory?
We acknowledge your goodness that has preserved our lives, O God. Thank you, mighty Jesus, for giving us new mercies today that we may call upon your name, Almighty Father.
Father, we bless your name this morning, Jehovah. We acknowledge you, Majesty.
You have given us a chance, O God, to call you one more time, Jehovah.
We acknowledge you this morning, Elohim. We bless your name, Elohim, this morning.
We don't take it for granted, O God.
We exalt you, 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 Jesus.
We give you praise, mighty Father. Our hearts honor you, Jesus. With our strength, with our might, O God, we acknowledge God.
You are worthy. This morning we surrender to you, Jehovah God.
We acknowledge your
Have your way, have your will in our lives, oh God.
We acknowledge your will,
Have your way, have your way this morning, Abba.
Your shown over us, Almighty God.
Have your way, have your way, Lord.
Your provision over generations, Almighty Father.
Have your way, have your way, have your way. We pray that like David said, that you create in me, oh Lord, a pure, a clean heart, a contrite spirit, a broken heart before you, Lord.
How we bless you, how we adore you, O God. You have a Almighty King, Almighty King of My Father, place, Almighty Thank you, You are worthy.
As you are worshiping you, King of Zion, I pray, let our worship be like a sweet aroma before you, Lord.
You are mighty, Jesus.
Let our worship be a sweet aroma before your presence, Jehovah God.
You are great,
Let our words, let our worship, let our words be like a sweet aroma to you, King of Zion.
Submit our hearts, our minds, our souls unto you, Jesus. Reign, reign,
This morning you are highly and highly lifted up. You are highly exalted, Abba Father. You are highly exalted, El Shaddai. You are highly exalted above. You are highly exalted, King of Glory, Lamb of God, seated at the right hand of the Father. We bless your name, Jesus. How we love your name. Somebody tell the Lord how you love Him. Come on, talk to your Maker this morning. In the name of Jesus, declare your love, declare your love.
We appreciate your mercy over our lives.
Bless His name this morning. In the name of Jesus, come on, open up your mouth and bless the name of Jesus this morning.
I thank you for who you have been in my life. Ninakushukuru kwa uaminifu wako juu ya maisha yangu.
In the mighty name of Jesus, Lily of the Valley, you are the balm of Gilead.
Ninakushukuru kwa msamaha Jehova Jireh.
We give you the praises, oh God.
Ninakushukuru kwa kunihurumia kustahili Jehova, ambaye sikustahili Bwana, wema wako ambaye sikustahili kwa nguvu zako Jehova, umeniinua kutoka mavumbini Jehovah.
We give you the glory, El Shaddai. We give you the praise and honor, Jesus. We give you, we give you, we give you, we give you, El Shaddai. You are wonderful, you are wonderful, you are merciful, oh God.
Yes, Jesus, I praise you and I honor you, King of
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kuabudiwa,
Thank you, Lord. Kuabudiwa,
hey, wa Concentrate on your Maker. Oh, give your attention to Jehovah. Oh, Mungu mwenye nguvu. Yeah. Come on, give your attention to Jesus this morning, somebody. Close your eyes and give your attention to the King of the universe. Hey, wakupewa sifa. Hey, make sure you're meaning the words that are coming out of your mouth. Ni wewe. Give the Lord your attention this morning. Wakupewa sifa. Hey, na utukufu. Hey, come on, give the Lord your attention this morning, child of God. Wakupewa sifa. Hey. Close your eyes and fix your eyes to Jesus. Hey, ni wewe. Mungu mwenye nguvu. Yeah. Give your attention to your Maker. Rabadabarabaraba. Yeah, zote. Ee Mungu mwenye nguvu. Make sure you are worshiping God. Yeah. Concentrate. Let your worship be unto the Lord this morning. Oh, kuabudiwa. Hey, wa kuheshimiwa ni wewe. Fix your eyes on Jesus, somebody. Wa kupewa sifa. Hey, na utukufu ni wewe. Make sure you are meaning what you are saying this morning. Wa kupewa sifa. Come on, mean the words that you are saying. Ay, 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 ay. Oh, ni wewe. Hakuna mwingine. Come on, it is the worship to your Maker. Kulinganishwa na wewe. Oh. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
ni wewe Yesu, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa,
sifa na utukufu na heshima, ni wewe
mwenye nguvu na uweza,
mwenye nguvu na uweza, ni wewe,
oh, ni wewe Bwana,
ni wewe
hey, wa kuabudiwa
ni wewe.
Inua sauti yako zaidi, sema
Ni wewe
oh, wa kuabudiwa,
ni wewe,
wa kupewa sifa
wa kupewa sifa
na utukufu
na heshima, ni wewe
Haya kabadada.
na uweza, ni wewe,
Ni wewe, ni wewe,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
ni wewe. Be intentional this morning, ni Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye nguvu, Ay, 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 ay. Yesu mwenye nguvu. You are saying this to your maker. Arabadabadaba. Mwenye nguvu. Shakabadadada. Mwenye nguvu. Mwenye nguvu. Mwenye nguvu. Mwenye nguvu. Mwenye nguvu. Mwenye nguvu haya barabara. Mwenye nguvu, nguvu ni wewe. Mwenye nguvu zote na uweza, mwenye nguvu zote, mwenye nguvu na mamlaka Baba, mwenye uwezo ni wewe. Mwenye uwezo, mwenye nguvu zote, Na uwezo. Hiyo kabara. Mwenye, mwenye. Mwenye nguvu na uwezo. Mwenye sifa zote.
The house of the Lord.
Wewe ni mwema.
Come on. Yeah. Ongeza bidii kidogo. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Come on. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Ah, wewe ni mwema.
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 Ah,
Mwema.
twende.
Wewe ni mwema.
Come on. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Yeah. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Enjoy yourself.
Wewe ni mwema.
Wewe, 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 wewe.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Aya. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Come on. Enjoy yourself in the house of the Lord. Yeah, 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 yeah. Wewe ni mwema, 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 mwema. Haya. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Come on, come on, come on, come on.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Umepigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Hallelujah.
Hey! Woo!
Hallelujah.
Amen.
Ambia jirani yako, ongeza bidii kidogo.
Ongeza bidii kidogo.
Kidogo tu, praise God.
Amen.
Kidogo tu, hallelujah.
Amen.
Be free in the house of God. Eh?
Hallelujah.
Be free in the house of God. Usikaushe mfupa, praise God. Praise Jesus.
Amen.
Hakuna kukausha, praise God.
Glory.
Amen.
Woo.
Kama si mkono wako, mkono wako, ningekuwa wapi? Kama si mkono wako, mkono wako, ningekuwa wapi? You know the song? Kama si mkono wako,
Mkono wako ningekuwa wapi?
kama si rehema zako, rehema zako,
Oh, neema zako ningekuwa wapi?
kama sio,
Kama si mkono wako, mkono wako ningekuwa wapi?
kama sio wewe,
Kama si mkono wako, mkono wako ningekuwa wapi?
Hallelujah.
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 Hallelujah. Yeah. Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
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 Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu,
Oh, shangwe kwa Yesu.
haleluya.
Shangwe kwa Yesu. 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 Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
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 Shangwe kwa Yesu.
Haleluya.
Kwa Yesu. Shangwe kwa Yesu.
Haleluya.
Shangwe kwa Yesu. Shangwe kwa Yesu.
Haleluya.
Shangwe kwa Yesu.
Haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, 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 haleluya.
Shangwe kwa Yesu.
Haleluya.
Shangwe.
Haleluya.
Shangwe.
Haleluya.
Shangwe.
Haleluya.
Shangwe kwa Yesu.
Haleluya.
Shangwe kwa Yesu. Shangwe kwa Yesu. Shangwe kwa Yesu. Come on, shangwe kwa Yesu. Shangwe kwa Yesu. Shangwe kwa Yesu. Shangwe kwa Yesu. Ah, shangwe kwa Yesu. Shangwe kwa Yesu. Come on, lift Jesus higher. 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 Hey. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Higher, higher, higher. Hey. Higher, higher, higher. Higher, higher, higher. Hey. Higher, higher, higher. Higher, higher, higher. Come on. Lift Jesus higher. Higher, higher, higher. Lift Jesus higher. Hey. Higher, higher, higher. Lift Jesus higher. Higher, higher, higher. Hey. Lift Jesus higher. Higher, higher, higher. Come on. Bwana katika miungu yote, ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa Katika sifa uliyevuma kwa upepo wako, bahari kavu ni kiza adui, wakazama kama risasi, hey, risasi ndani ya maji. E Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
wakafanya nini? Hey, risasi inuliwa,
Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe
wewe wewe sana, inua inua, hey, Yesu wewe wema, inua inua inuliwe, hey, wewe hey, inua Yesu
wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema,
wewe wema, Yesu wewe mwema, inuliwe Yesu wewe mwema, inuliwe
uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema,
wewe wema, inuliwe wewe inuliwe Yesu wewe wema, inua inua
uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema.
wema, inua Yesu wewe wema. Hey, come on, give the Lord a good praise. Huku na huku, hey.
Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
Huku na huku, hey.
Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
Huku na huku, hey.
Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
Upendo, hey. Huku na kule, hey.
Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
Huku na huko, hey.
Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
Hallelujah. Celebrate, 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 celebrate. Yeah. Child of God, enjoy yourself in the presence of the Lord. Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu we.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu. Hey.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Sema Yesu mwana wa Mungu,
Amejibu maombi yangu.
Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, niliyeomba kwa siri, Yesu mwana wa Mungu,
Amejibu maombi yangu. Amejibu maombi yangu. Amejibu maombi yangu. Amejibu maombi yangu.
Yesu mwana wa Mungu.
Amejibu maombi yangu. Niacheni niimbe, niacheni
Yesu mwana wa Mungu, si mwingine ni huyu Yesu. Yesu mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu. Chezea Yesu. Twende. Cheza. Nataka kuona kila mtu akicheza. 1, 2, 3, twende. Hey. Cheza tu, chezea Yesu. Twende. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza ushindi wake Yawe kwa mataifa mbalimbali. Sema tangaza neno lake Bwana
Kwa mataifa mbalimbali.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza wema wako.
Kwa mataifa mbalimbali.
Mimi nitatangaza wema wake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Sema
Nitatangaza
nitatangaza neno lako.
Mbalimbali.
Nitatangaza uaminifu wako Bwana kwa mataifa mbalimbali. Sema
Nitatangaza
neno lako Bwana
kwa mataifa mbalimbali.
Sitanyamaza, nitatangaza neno kwa mataifa mbalimbali. Sema neno lake Bwana. Haya. Wajaluo waimbe, cheza kama Mjaluo. Wajaluo waimbe, Wajaluo cheza wewe, chezea Yesu. Wakikuyu cheza, chezea Yesu. Kamata kidogo, kamata kidogo. Ay, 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 ay. Hatutamwagana hivyo. Hallelujah.
Amen.
Are we ready to spread the goodness of Jesus to all tribes in the Kenya? Are we ready to spread the gospel of Jesus to the whole world?
Oh, yes.
Hallelujah.
Amen.
Waimbe wakimsifu Bwana. Hey. Waimbe wakimsifu Bwana, wafanye nini? Imba kwa nguvu, wafanye nini? Wafanye nini we? Ongeza, ongeza, ongeza. Tena, tena. Wafanye nini we? Wafanye nini we? Tena wafanye nini we? Waimbe wakimsifu Bwana. Tuimbe tukimsifu Bwana. Tuimbe tukimsifu Bwana. Tuimbe tukimsifu Bwana. Tuimbe tukimsifu. Oh, tunafanya nini? Oh, tuimbe, tuimbe Kwata kawaya. Kwata kawaya. Kwata kawaya. Ta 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 ta. Twende ta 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 ta. Ta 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 ta. Ngai Ngai. Ngai Ngai. Ase ase. Ase ase. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Ngai wakwa, wewe monene, we monene, twende. We monene, we magegania. We monene, we monene, we monene, we monene, we monene. Unaweza, unaweza, eh. Wewe magegania. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema haleluya. Kama unapenda Yesu sema haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Hosanna, Hosanna, hallelujah. Hallelujah. Mbona mmesimama hivyo? Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hosanna. Father, we bless you. We give you all the praise. We acknowledge your goodness. There is none like you. You are greater than the greatest. You are mightier than the mightiest, oh God. You dwell in the praises of your people, so we never tire to praise your name. Somebody just lift your voice and praise the King of Kings. Praise the Lord of Lords, for he alone is worthy. He alone is mighty. He alone deserves all the praise. He deserves all the glory. Our lives are desperate without him. Our lives are void without him. He is the essence of our being. He is the reason we are the way we are. That is why we do not fear to be undignified in his presence, because if it were not for him, even the dignity we have, we would not have had it. Father, we give you praise. We give you glory. With a loud shout, I want you to tell him with the words of your heart that, Father, I give you praise. I give you all the honor. I give you all the praise and all the glory. You deserve it, Jesus. You deserve it, oh God. Thank you, Jesus. I want us in 1 minute just to say this song. There is none like you. No one else could touch my heart like you do. I have searched for all eternity long and found there is none like you. There is none like you. Yeah. No one else could touch my heart like you do. I could search for all eternity long and find there is none like you. Say, there is none, there is none like you. With your hands lifted up, Nobody else could touch my heart. No one else could touch my heart like you do. I could search for all eternity. I could search for all eternity long and find there is none like you. One more time with our hands lifted. There is none, there is none like you. Oh, no one else, no one else, no one else could touch my heart like you do. And I could search for all eternity long and find there is none like you. Hakuna wa kufanana na wewe. Oh, oh. Hakuna wa kufanana na wewe. Oh, Yesu we. Hakuna wa kulinganisha na wewe Bwana. Sina mwingine. Hakuna wa kupimanisha na wewe Yesu. Sijaona. Hakuna wa kupenda kama upendavyo Bwana. Hey. Hakuna anayejali kama wewe Yesu. Hey. Nimejaribu na kweli sijaona Bwana. Oh. Nimetafuta na kweli sijapata. Oh. Umeshinda wazazi hata marafiki Yesu. Oh Bwana, unapita hata na fahamu zangu Bwana. Nikupimanishe mimi na nani mwingine tena? Yesu, pamoja sema wewe ni Bwana Yesu. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Kweli wewe ni Bwana wangu Yesu. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Oh, tunasema wewe ni rafiki mwema. Wewe rafiki, hakuna wa kufanana nawe.
We give you praise. Thank you. You are that friend that is closer than a brother. We give you all the praise and all the honor, all the glory this wonderful morning. Be thou glorified in the name of Jesus we worship. Somebody say amen. Hallelujah. Amazing, amazing. Please have your seats for a minute. The Bible says in the book of Colossians, thank you so much, wonderful team. Amen. And chapter 3 and verse 15. The Bible says, let the peace of Christ rule in your hearts. Since as members of one body, you were called to what? To peace. And lastly, be thankful. Praise the Lord. Let the peace of Christ rule in your hearts, since as members of one body, you were called to peace.
and be thankful. Hallelujah. And that is the prayer we just want to make this wonderful morning in the next 2 minutes, that Father, this morning I choose to be thankful and I thank you. Amen. I choose to thank you, Father, and I thank you, King of Kings, in the name of the Lord. The Bible says in it's 1 Thessalonians 5:18 that in all things let's thank God, for this is the will of God for us who are in Christ Jesus. Bwana asifiwe. So thanking God is not really a good thing to the flesh, but it's so much essential. Glory to Jesus. So we are going to raise up and just give thanks to God. Thank Him for what He has done, for what He's doing, for what He's about to do, for the things God will do in the future. Hallelujah. In the name of Jesus. Would you just be upstanding with a thankful heart and thank your Maker in the name of Jesus? Thank your Father, the Father that has been fathering your Father, in the name of Jesus. Just thank Him in the mighty name of Jesus. Father, we are full of gratitude this morning in the mighty name of Jesus. The scripture says that we should be thankful. In the name of the Lord, we approach King of Kings, your throne with thanksgiving in the name of Jesus, full in our hearts. We give you all the praise for the things you have done, King of Kings. This being the last Sunday of September, we are full of gratitude, King of Glory, even because of the months that are coming. In the name of the Lord, we are full of thanksgiving. In the mighty name of the Lord, may you fill our hearts with thanksgiving. May thanksgiving erode every mama in our hearts in the name of Jesus. And the King of Kings, we are saying thank you, Jesus. Father, we give you glory. Thank God. Thank Him, thank Him, thank Him. Zakosa Hamaradi Sato. We are full of gratitude this morning, King of Kings. Thank you for our families. Thank you, dear Master, in the name of Jesus, for the things you are doing amongst us. We give you praise and we give you honor. In Jesus' gracious name, we pray and believe. Somebody say amen. Hallelujah. In the name of Jesus Christ. Amen.
Praise God. I would love us to read from that book of Isaiah 41 verse 10. Yes. Oh. 41. Yes, so the word of God says that do not fear, for I am with you. When we were being read that word in the morning, it just touched my heart. The Lord is, it is a very old verse, everyone. I know every one of you knows it. But when today I've received it, it has just hit my heart differently. It has just given me back the assurance that God is with us. It has just given me the assurance that every time I feel like I am doubting God, every time that I feel like I have fear in my heart, I shall not fear. So each one of us, tuamkeni jamani, we want to pray that, oh God, let us have that heart of remembering that, oh King of Kings, you are our strength. Let us be upstanding, please, please, men of God, women of God. Let us just remember that the Lord is with us. The Lord is our armor. The Lord is our shepherd. The Lord, we have been read in the morning that the Lord is our shepherd. Even if we walk in the valleys of the shadow of death, we shall not fear, for the rod of the Lord and his staff comfort us. O King of Kings, O Lord, let us always remember, O King of Kings, that you are our shepherd, that you are our strength, that you are our help in times of need. And David asked, where shall my help come from? My help comes from the Lord. My help does not come from man. My help does not come from the things of the world, but my help comes from the Lord. He is the strength of my salvation. He is the strength of my righteousness. Rabba Shadabaganda, Rekezeketelebo Shadabaganda. My Lord, we pray that you strengthen us, O King of Glory, even as we are going to go through the prayers everlasting this week, O King of Glory, even as we are going to be praying before your presence, O King of Kings, let us remember, Lord, that we shall not be fearful, O God. Let us Remember, Lord, that we shall not be afraid, O King of glory, for you are with us, O King of Kings, in everything we do, O King of Kings, in everywhere we walk, O everlasting Master, you are our strength, O Lord. In the mighty name of Jesus, we pray.
Hallelujah. 2 Samuel chapter 6 verse 11. 2 Samuel 6:11. The Bible says, the ark of the Lord remained in the house of Obed-Edom the Gittite for 3 months, and the Lord blessed him and his entire household. Amen. The Ark of the Covenant in those days symbolized the presence of God. Hallelujah. And this Ark of Covenant only remained in the house of Obed-Edom only for 3 months, and the Lord blessed him. Hallelujah. What if that ark could remain for a few years? Hallelujah. Then blessings could be more and more. Hallelujah. And the prayer I want to make this morning is that let the presence of God remain in us. Hallelujah. The Ark of Covenant symbolizes the presence of God nowadays. Hallelujah. And we are blessed to have the presence of God in our heart. Amen. Hallelujah. We want to pray. Let the presence of God remain in our lives in the name of Jesus. The presence of God is everything. The presence of God is everything. In my life, the presence of God is everything in our church. In the name of Jesus Christ, the presence of God, the presence of God is all that we need. In the name of Jesus Christ, let the presence of God remain in my life, remain in my family, remain in our businesses, remain in the place of our work. In the name of Jesus Christ, let the presence of God walk with us. In the name of Jesus Christ, we are nothing, we are nothing without the presence of God. In the name of Jesus Christ, our Father and our Lord, let your presence walk with us in our decision making. Let your presence be available in the name of Jesus Christ. Every step we make, every plan that we have, let the presence of God take preeminence. The presence of God is everything in the name of Jesus Christ. And let the blessings of the Lord, the blessing that maketh rich and addeth no sorrow, follow us in the name of Jesus Christ, because we are the candidates and we are the carriers of the presence of God in the name of Jesus Christ. Father, we thank you and we bless your name. Your presence, my God, is all that we need in the name of Jesus Christ. We praise your name and we exalt you. In Jesus' name we pray.
Amen. Hallelujah. Did you say hi to four neighbors? Hallelujah. This is church. This is not a court. We are in the house of the Lord. Amen. In the name of Jesus, please shake the hand of someone. Welcome them in the house of Jesus, the house of God, in the name of the Lord. Amazing. In Jesus' name. Amen. Wonderful. It's amazing to see us once again this Sunday. And it's good I tell you that this is the last Sunday of the month. Actually, we don't have any other in this month. After you see this Sunday, there is no such a Sunday. There is none other like this. Amen. So it's a blessing to be in the house of God the last Sunday of September. Appreciate Jesus for that. Amen. The fact that you have not backslidden is a testimony. Amen. There are those who backslid and went to, they are on another route. Bwana asifiwe sana. Na tunashukuru Mungu sababu ya hiyo neema. Allow me to bring you a few announcements before we continue. One is that there was a meeting that we were to have here in church. There is a people that we were to host here in church, a meeting that always happens annually called Destiny Empowerment Summit, ama DES, DES. Bwana asifiwe sana.
The meeting was supposed to be on from 1st of this October, but it has been postponed. Bwana asifiwe sana. Na imerushwa 29th October. Hallelujah. Amen. So that meeting is very crucial because it really refreshes us and it will be a blessing. Please mark your calendars if you had marked, you can unmark and remark. Kwa hivyo ni 29th October kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Secondly, this month we've been praying. But now tomorrow, say tomorrow. Wewe usemi tomorrow kwa nini ndugu yangu? Usiseme tomorrow. Tomorrow we'll be having a now, we'll be taking it to another gear, another level. We'll be beginning our prayers and fasting for that whole week, and it will be a blessing. Please appreciate the Lord for the grace of prayer and fasting. Bwana asifiwe. Amen. So may the Lord give you that grace, and may you just join in that, wherever you be at work, just mahali Mungu amekuweka, you just pray with us, and the Lord will bless you in the name of Jesus. We are just going to pray for ourselves, our families, our church, and the Lord is going to do us good in the name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Now we have a worship experience that is coming, upcoming. Hey, hallelujah. Worship experience ni ya lini hii? It will be on 7th of November. Right? It will be on 7th of November. It is a worship experience. Please mark also in your calendar in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Especially if you are a man, please mark, because our records are not, our minds are thinking on other bigger things, not calendars every time. Amen. So please mark on your calendar and it will be a blessing in the name of Jesus. Aha. We'll be having a discipleship class today, immediately after the service for only 40 minutes, and it will be a blessing in the name of Jesus Christ. Somebody say amen. Amen. It's a great thing to see each one of us. It's a great thing to see our guest, Pastor Tony. Hey, we've missed you. Na sijui ni nani tulikuwa tunaongelea Pastor Tony tu jana ama ni juzi. Amen. Tukasema, hey, na pastor amekawia. Hallelujah. And he is here. We bless the name of the Lord, Pastor. We please request you to say hi to us, greet the church. It is a blessing to have you. Amen. Mwenye tumekuwa na yeye ni this daughter, and we thank God in the name of the Lord. Please, Pastor, karibu sana.
Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo tena amenilinda na kunihifadhi. Nimekuwa nimepotea lakini si kwa ubaya, na niko na kanisa zaidi ya 5, so lazima ningeenda niangalie hii, niangalie hii, na hata sio hiyo sana, tumekuwa na mikutano mingi. Sasa nimerudi kidogo nitulie, lakini wakati nasemaga natulia ndio hata inaanza. Praise God. If you have not yet started the ministry, when you start, that is when you realize why the meeting keep on changing. Praise the name of the Lord. Ilikuwa ya tarehe 1 imeenda 20, ndio utajua. Praise God. Na kuserve Mungu, usifikirie unakuja kuserve Mungu utajirike. In the book of Matthew chapter number 11 and verse 6, ndio ningependa tu tuangalie. Serving God is not easy. It may be not that sweet, but it is our obligation. We serve the Lord. Amen. Nimekuwa na so many challenges, hata sijawahi ambia Reverend wenu so many challenges, but ikafika mahali nikazoea. Unajua kuna vile mambo inakuja inakuja mpaka unazoea. So tumekuwa na many crusades, many revivals, maombi na challenges pia nyumbani. I think mtoto wangu last born amelazwa hospitali kama mara 3. Na aha, tumeona 11 verse, nimesema 11, chapter 11 verse 6. Mara kama 3 na alazwa wangu wakati siko crusade. Mara ya kwanza nilipigiwa naanza crusade Thursday. Hiyo Thursday saa 8 usiku akapelekwa hospitali. Biblia inasema blessed is the man who does Not fall away on my account, account of me. Hapo ni mahali John the Baptist alienda akafungwa, akapata shida na anasikia kazini yake Yesu anapiga miujiza hapo nje, napiga hapo, akatuma wanafunzi wake akawaambia, endeni muone kama umuulize kama ni yeye ama tungoje mwingine. Kwa sababu ya yale masaibu alipata, alisahau kama alimbatiza, alisahau kama Roho Mtakatifu aliongea akasema is my son. So akatuma wanafunzi, endeni musikie kama ni yeye. Yesu naye anawaambia amebarikiwa yule ambaye who is not offended by me. Yule ambaye hata kuazika kwa sababu ya Yesu. Unapata mambo mpaka unakuazika. Unaona kama hauna Yesu. Praise the name of the Lord. So ukianza kuhubiri, ukianza kufanya kazi ya Mungu, there are so many challenges. Pesa hata sio shida. Kuna shida zingine, we unaona pesa, we unaona shida. So nikianza crusade leo saa 8 usiku, my wife ananiambia tumepeleka mtoto hospitali, aongei nini nini, mambo ya ajabu, anawekwa vitu zingine ungeona hata ungeshtuka. Namwambia wacha nikuje kesho, ananiambia hata ukikuja haumsaidii. Yesu unakwazika, unasikia moyo ni mzito, lakini unasema Yesu anaponya na mtoto amelazwa. Praise the name of the Lord. Nikimaliza nakuja tena kama hakuna kitu imehappen, mtoto anatoka hospitali. Hiyo mikutano ingine nikienda Friday saa 8 usiku tena. Amelazwa moja, kuna time hata niliona ameenda. Mpaka mtoto amepelekwa ICU. Nilikwambia pastor. Mpaka ameenda ICU. Nikauliza, nikaambia Mungu mara kitu moja, hakuna haja ya uchukue haka kwa sababu hata ukichukua baada ya mazishi crusade itaendelea. So kuna vitu asipaswi kutusumbua ama kututoa kwa Mungu. Tuko pamoja? Even if you are facing greater challenges like what? Hiyo usikusumbue. Kwa sababu kwani angekufa, si ningeendelea kuhubiri? Mimi ningeendelea. Nilimwambia so hakuna haja ya uchukue kwa sababu hata ukichukua ni mimi tu naenda hasara. Bado nitaendelea. Na saa hii ako sawa. Maana nimeshinda. We must, God give us victory. The battle belongs to God, but victory belongs to us. Tuko pamoja? So as we preach this kingdom, let us not fear. Tusiogope. The other day nilikuwa naimba one of the churches. Napigiwa simu tena. My wife ananiambia, ananitumia message, mtoto ako seriously sick. Na sijaanza, nikatoka nikakutana na mzee mwingine pastor, nikamwambia pastor, mtoto wangu ni mgonjwa, sijui kama nitaimba. Akaniambia nisome Psalms 93, I mean 91 verse 3. The killer diseases will not kill our children. We shall live. Those who live under his wings. Nikapata nguvu tena nikaenda kuimba. Kama unajua haujaweka nini shocks mzuri, wachana na injili. Praise the name of the Lord. Unafikiria ni mchezo, pastor amejenga kanisa nini nini na watu hawajai. Praise the name of the Lord. So mchungaji, wale wanaanza siwashtui. Maana kuna reality. Praise the name of the Lord. Na tusiogope. So kazi unaenda unafanya crusade kubwa sana, hakuna mtu ameokoka, hakuna mtu amepona. In fact hata amekuja akiwa mgonjwa na akarudi akiwa mgonjwa. Kwani wewe unaponya? Praise the name of the Lord. So we sema kazi yako ni kuse, hiyo ingine afanye akikataa shauri yake. Ile kitu inafaa kukusumbua ni biashara yako. Praise the name of the Lord. Maana kazi, my wife ananiambianga usifanye kazi ya Mungu, lakini fanya kazi na Mungu. Praise the name of the Lord. Si atusalimie tu, atufungie. Nimeshukuru sana mchungaji. Mchungaji wewe ni mtu mzuri sana, si sumbua. Praise the name of the Lord. Unajua kuna kanisa utaenda upotee Sunday mbili, simu, message, nini. Ni mchungaji mko salama sawa. Anajua mta Praise the name of the Lord. So na wakati uko na shida anajua si kumwambia kwa sababu niliona nitamsumbua. Kwa sababu utaanza kusikia wacha tukaone mtoto ako na Mungu. Praise the name of the Lord. Ukitegemea Mungu maisha yako itakuwa mzuri. Sikuje usalimia hao watu. Mpigie makofi. Mimi nasema Mungu awabariki na watendee mazuri. Sasa niko area, ijapokuwa Sunday nitakuwa Mtwati. Lakini nitakuja. Sasa ninakuja na full swing na niweko kwa praise and worship team. Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe tena. This morning I am blessed of the Lord. I am humbled to be in this sanctuary today. It's been a while because of work-related issues and also the baby, as you have heard. But we thank God we have emerged victorious in everything. And because of his faithfulness and his mercy, we are here today to testify of his goodness and of what he has done and what he is still doing in our lives. So I'll be coming. I've managed to get a change of department. Some of the Sundays I'll be coming, unlike before. So we give God all the glory. May we continue to fellowship together, to worship together. Even when you don't see us here, we may just not be here physically, but spiritually we're just saying, God, as you bless people in this church, please also do not bypass us. So we are always tapping in these blessings, even from afar. Mungu awabariki sana na awazidishie. Yeah.
Amazing. Amen. Let's appreciate Jesus better for them. Amen. Asante sana mchungaji Pastor Tony na Mrs. Amen. Tumebarikiwa sana kuwa na nyinyi. Unajua hizi vitu za mtoto whatever haziwezi make sense kwako ukiwa single, lakini siku moja zita make sense. Amen. In the name of the Lord Jesus. Amen. Amen. I see also we are the servant of God Nehemiah, the rebuilder of the walls. Amen. Alikuja tu juzi and he has come with a visitor. Hallelujah. Is this not a miracle? Amen. Just help us with this microphone, Evansco, so that our sister can say hi to us. We were with her in Subukia. Wonderful. It's amazing. Amazing, amazing.
Yes, praise the Lord.
Amen.
Yeah, today I'll not say much. I'll leave you with Numbers chapter 1. If we can have it, I'll appreciate. Numbers chapter 1. Yes, Numbers chapter 1 from verse 1 to 5. The scripture says, The Lord spoke to Moses in the tent of the meeting in the desert of Sinai on the first day of the second month of the year after the Israelites came out of Egypt. He said, verse 2, Take a census of the whole Israelite community by their clans and families, listing every man by name one by one. Verse 3. You and Aaron are to number by their division all the men in Israel 20 years old or more who are able to serve in the army. Verse 4. One man from each tribe, each the head of his family, is to help you. Verse 5. These are the names of the men who are to assist you. From Reuben, Elizur, son of Ishidu. Praise the Lord.
Amen.
This is my prayer to you. May God open your eyes, your hearts to locate men who will assist you to fulfill destiny. God bless you so much.
Amen. Amazing. Amen. Thank you so much, Nehemiah.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
My name is Nicole. I'm blessed to be a part of you guys. And I look forward to fellowship with you.
Amen. Amazing. Wonderful. Amen. Karibu sana, Nicole. We are blessed to have you in the name of Jesus. I want to give this brother a chance to give us a testimony in Jesus' name. I know he has a testimony. That's why I'm not asking him whether he has one. Please, sir, come over and testify to the glory of God. Amen.
Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. The Lord has been good. Poleni sana, nimekuwa mbali kidogo. Nimekuwa shule. And nikubalisheni, it was on date 25 on April 2025. That was 1 week after Kitengela mission, yeah, the TNNP family. So I had these prayer items. I wrote, trusting God to have the following: job, more power and fire, His will to be done in me in terms of leadership, to be the president. So I forgot the book here. Na nilikuwa nisha, I think after 25th of April, 2nd of May, Habakkuk chapter 2, verse 2. Please, media. It's just a word of encouragement to each and every one of us. Habakkuk chapter 2, verse 2. The Lord replied, write down the revelation and make it plain on tablets so that a herald may run with it. Another version, please. There are a vision. Write the vision and make it plain on tablets that he may run who reads it. So on 2nd of May 2025, early in the morning, I just, wakati unasemanga ndoto fulani nilikuwa nayo mi, I saw Habakkuk 2:2. So early in the morning I was so curious, Habakkuk inasema nini? And I saw about the vision. And earlier I had prayed to be the leader in Pioneer International University, to be the president. So on 2nd May, that's when I restructured everything. Who will be the president, who will be the vice, who will be the secretary general, the treasury, and all departments. Na nikaandika zote na nikaacha kitabu huku church. Ndo nilikuwa nimekujia. So I thank God he has been so faithful. I was sworn in last Friday, the 19th, to be the president of Pioneer International University.
Hallelujah. Amen. Hey, hey, hey. That's a powerful testimony now. Amen. Hallelujah.
Grace upon grace. From being a chairperson in the Christian Union, now being the president. I just want to act like a small, I just want to act like a Daniel in that institution. To know the language of the kings and also to serve God in that institution. So I just thank God. I think one of the days I told the likes of Minister Stewart and Abraham that this sanctuary is a training ground for ministers. Is a training ground for leaders. So take your position. You remember that verse in Ilikwambia, take positions. Where Mom was reading, take positions and see the deliverance. So take the position. Just continue that desire to know him, and the Lord will do great. So most of the time usiponiona, we are in that institution, restructuring everything and bringing God over there.
Amen.
But most of the time I'll create time and be here.
Amen.
So may the Lord bless you. May the Lord bless Mom.
Hallelujah.
Asanteni sana. Mlinikubali. Yeah, we served together. I remember most of the time just sleeping here, trusting God.
Amen.
Remember that those who wait patiently to God, the Lord will do what? Renew their strength. They shall do what? Mount like eagles.
Amen.
So let us have a mindset of waiting patiently upon the Lord. He is doing great things. God bless you. I love you.
Amen. Amazing. Amen. To appreciate Rais. Hallelujah. Tunashukuru sana mtumishi wa Mungu, Rais wa Pioneer International University. Amen. Amen, amen, amen. Tunashukuru Mungu sana sababu ya matendo yake. Pia tumekuwa na mwingine anaitwa Abraham, amekuwa chairman wa Christian Union. Bwana asifiwe sana. And TNNP. Na tunashukuru Mungu sasa tuko na president wa Pioneer. Na unajua president wa Pioneer na ni international university. These are people with allowances and payments, my sister, amen. We are not speaking of a president by title alone. We are speaking of title and mantle at the same time. And we glorify God in the name of Jesus. Sir, that's a great thing, and the Lord bless you in Jesus' name. Please, church, we would not like to go further than hapo, so that we may hear the word of God, and I know it will be a blessing in Jesus' name. Amen. Unless there is anyone with a burning testimony, but I would like to welcome our wonderful team to just make a ministration as we are about to hear the word of God in the house of Jesus. Amen. Amen.
Hallelujah. Amen.
Zako zadumu, kwa maana upendo wako wadumu, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Kwa maana fadhili zako zadumu, kwa maana
Fadhili zako zadumu,
fadhili zako zadumu, kwa maana
kwa maana fadhili zako zadumu,
kwa maana
kwa maana fadhili zako zadumu,
zako tuko hai leo,
kwa maana fadhili
zako
zako zadumu,
tumefika hapa,
kwa maana fadhili
zako
zako zadumu,
tumefika umbali huu, kwa maana
kwa maana fadhili zako zadumu.
I want us to sing that song with more vigor and with more understanding. Hallelujah. This far we have come ni kwa maana fadhili zake zinadumu. This far we have come, we would not have made it with our strength. It is something to remind ourselves all the time so that we remain humble in the presence of the Lord, so that we remain in the position. We acknowledge that it is not our power. We acknowledge that it is not our might. Ni kwa maana fadhili zake zinadumu milele. Hallelujah. I want us to sing with more understanding, with more vigor, with more strength, and tell him kwa maana fadhili zake zinadumu. Tunaishi kwa sababu ya fadhili zake. Hallelujah. Zako zadumu, kwa maana fadhili zako zadumu, kwa maana Bwana, kwa maana fadhili zako
Zadumu na fadhili zako zadumu milele na milele.
sema milele, milele na milele.
Amina.
Amina. Milele, milele, milele na milele.
Milele na milele. Amina. Amen. Can we celebrate God with a clap of offering?
Hallelujah.